E bwana, mzigo unaanzia kitaa ambapo mshikaji alikuwa anamkimbiza mwamba mmoja hivi, na ilionekana kama kuna issue fulani hivi jamaa amezingua, hivyo mwamba kutaka kumwacha kabisa, na akaendelea kumfuatilia mpaka dakika ya mwisho. E bwana, walivyokuwa wanaendelea kukimbizana bwana, mshikaji baada ya muda mrefu dogo akachoka bwana, ikabidi asimame na kuanza kuomba msamaha. Dogo akaanza kuomba msamaha, pwi, naomba unisamee, naomba unisamee bwana, naomba unisamee. Ila mshikaji akamwambia hapana, siwezi kukusamee, yani kiukweli siwezi kukusamee, lakini kwa nini wewe? Siwezi kukusamee. Dogo akaendelea kuomba msamaha kinyama, lakini mshikaji hakumuelewa kabisa. Kisha jamaa hakuwa na maamuzi, ilibidi apoteze maisha ya dogo, maana ilionekana kama kuna tukio ambalo dogo alifanya afu mwamba angejulikana hivi. Hivyo aliamua kupoteza ushahidi na kumjeruhi dogo kabisa na kupoteza maisha yake. Baadaye bwana, tunamwona mshikaji mmoja anaitwa Boni na mwingine anaitwa Nara bwana. Hawa washikaji walikuwa wanajihusisha na issue za kuuza mitumba, lakini kwenye mishemishe zao bwana, wakakutana na washikaji sehemu fulani hivi wakishangilia shangilia, na ilionekana kama kuna mashindano ya vitu fulani hivi yanaendelea. Kusogea karibu, bwana Boni ikabidi amuulize Nara, vipi, mbona kama watu wanashangilia na watu wamejaa hapa, nini kinaendelea? Nara ikabidi amjibu, hapa ni ngumi bwana, hao washikaji huwa wanafanya street fighting bwana, vipi unaweza? Boni akasema kidogo naweza nikajaribu, wewe ondoa shaka, kwani una shilingi ngapi hapa? Nara akamjibu, wewe jamaa vipi, una uhakika na kitu unachokisema? Hii sio mitumba mwanangu, unaweza ukajeruhiwa hapa afu mengine akatokea hapa. Boni akamtoa wasiwasi akamwambia, wewe ondoa shaka, kwani una shilingi ngapi hapa? Nara kwa kusita akajibu, na shilingi 5,000. Boni akamwambia basi leta hiyo 5,000 hapa. Nara akamjibu, una uhakika na kitu unachokifanya? Boni akamwambia, wewe ondoa wasiwasi, mimi najua nachokifanya, niazime hiyo 5,000 mimi nitakurudishia. Bwana mwamba Boni anajiamini kinyama yani, akaingia kwenye mapambano na kuomba mechi bwana. Refa akaanza kuwauliza, wewe unaitwa nani? Boni akajibu, mimi naitwa Boni. Yule mwingine naye akajitambulisha, kisha akaingia kuzipiga. Boni akashinda bwana. Nara akawa anafikiri kwamba mshikaji anajua kuuza mitumba, kumbe mwamba na talenti zingine bwana. Basi Nara akabaki anashangilia kweli na kuamini kabisa kwamba mwamba angeweza kupigana kiasi hicho. Hivyo alitoka pale na kuendelea na maisha mengine. Baadaye bwana, tunaona washikaji wanaendelea na harakati zao kama kawaida. Boni na Nara wanauza hapa na pale nguo zao na nini. Sasa wakiwa sokoni bwana, wanaendelea na mishemishe zao, ghafla wakapita washikaji fulani hivi wakapitia zile nguo za Nara. Boni akasema hem, shika nguo zangu hapa. Ikabidi mshikaji Boni bwana awafuatilie wale washikaji, akakimbizana nao kinyama, yani chocho chocho chocho. Ghafla hawa hapa akakutana nao kwenye pagala fulani, wakaanza kuzichapa bwana. Boni akupoteza muda pale pale akawashughulikia kinoma, yani washikaji wakasanda kisha wakakimbia. Walivyokuwa wanarudishiana nguo bwana, Nara akamwambia Boni, da, we ni mshikaji mzuri sana na we ni mwanangu wa ukweli na mtaji ulikuwa ni huu wa nguo, nashukuru sana kwa hilo. Boni akamjibu, hapana, sisi ni washikaji na inabidi tusaidiane, hivyo ondoa wasiwasi na washikaji ndio inabidi tuishi hivyo, wala hamna tatizo, acha kushukuru sana, we ni mwanangu. Sasa wakiwa wanaendelea na maongezi bwana, akatokea mrembo, na mrembo huyo alikuwa akipiga makofi. Wote wakashangaa na kustaajabu, he, huyu mrembo ametokea wapi bwana? Wote walibaki wanatahamaki na kuangalia yule mrembo amefuata nini kwenye mazingira kama yale na ana shida gani bwana. Na akabaki anakenua tu. Kisha yule dada akamfuata Boni pale pale akamwambia, nimependa unavyopigana mshikaji, na kiukweli ulivyowashughulikia umewashughulikia kisawasawa. Kisha yule dada akamuuliza mshikaji, unaitwa nani kwani? Boni akabaki amepigwa butwaa na mwangalia mrembo anayemwangalia. Kisha Boni akabaki amepigwa butwaa na kumwangalia mrembo huku ana sita sita kujibu. Nara akamwambia, oya, unaulizwa unaitwa nani? Si ujibu mwanangu. Kisha mrembo akasema sawa, hakuna shida. Nara akamwambia, omba namba jamaa, afu inaonekana huyu mrembo ni kama mtoto wa chuo hivi, si unajua wanabumwa watakuokoa mwanangu, si unajua maisha yetu yenyewe hali ngumu, huoni kama ni mtoto wa kishuo ameshoboka? Omba namba mwanangu, tuishi naye, au unasemaje? Boni akaangalia, wakanong'onezana pale, kisha akaomba namba, ila Boni akamwambia mshikaji wake, unajua nimesahau simu nyumbani. Nara akamjibu, wewe andika popote. Kisha Boni akachomoa noti 1000 na kumwambia, naomba uniandikie namba yako hapa. Dada akajibu, hamna shida, naweza nikaandika namba popote tu, ila kisha umenitafuta. Basi washikaji wakabaki wanafurahi pale. Nara akasema, mwanangu umeokota dodo yani, na inabidi ufanye juu chini umtafute huyu dem, maana anaonekana ni mkali sana na anaweza akatuokoa kimaisha. Basi wakabaki wanafurahi pale nini, kisha wakaendelea na mambo yao mengine bwana. Sasa wakiwa njiani bwana, wakachukua usafiri wa bajaji bwana, na ndani ya bajaji wakawa wamekaa na mshikaji mmoja hivi white ana kiduku. Sasa ikafika wakati wa kulipa nauli bwana, Nara kuwa na hela. Sasa ikabidi Boni atoe 1000 ili alipe nauli bwana. Kuangalia ndo ana buku ile ile. Mshikaji wa bajaji akasema nauli ni jelo, lakini acha nikate ibuku kwa sababu nitakuwa nimekata hela yenu wote hapo wawili. Boni akasema ndio hiyo hiyo nilionayo, unaonaje ukinirudishia 500 alafu na huyu akakulipa naye? Jamaa akasema unazingua bwana. Dereva bajaji akasema mnazingua bwana, hapa tushamalizana. Kisha akachukua ile 1000 na akampatia yule bwana kiduku, bwana white, ile hela. He, Watu kushtuka bwana, Nala akamwambia mshikaji, oya, ile buku si ndo ameandika mrembo ile namba, inabidi tuifuatilie mwanangu. Ikabidi wasimamishe bajaji bwana, safari yao ikaishia hapo na wakaanza kufuatilia buku yao. Kumfuatilia mshikaji bwana, kumfuatilia huku na huku huku na huku, wakaingia kwenye jumba fulani hivi ambalo ni jumba ambalo halitumiki hivi, jumba inaonekana la kizamani zamani. Sasa washikaji walivyokuwa wananyatia bwana, bwana White akawaona bwana, akahisi kabisa kuna watu wananifuatilia, akasema jitokezeni, wala hata msiogope. Bwana alivyojitokeza tu kwa ujasiri akasema, ah, mimi nimefuatilia buku langu na kwenye buku hapo kuna namba za mtu muhimu sana nimeziandika. Yule bwana White akasema, kweli? Kwa hiyo kule kote mmetoka mnanifuatilia kwa sababu ya hii buku. Hii buku ina thamani kiasi gani? Na hiyo namba ya huyo mtu unayoifuatilia ina thamani kiasi gani kwenye maisha yako? Jamaa akasema, hiyo namba ndo kila kitu kwenye maisha yangu, hivyo fanya yote lakini hiyo buku hiyo niipate. Hivyo mshikaji akasema, kama mnahitaji hilo buku lenu basi mnifate. Boni na Nala bwana hawakuwa na jinsi, ikabidi wamfate mshikaji paka ndani. Kufika ndani bwana, Boni na Nala bwana ukakuta washikaji wawili wamefunikwa vitambaa vyeusi bwana usoni. Kisha mshikaji akasema, kama kweli mnalihitaji hilo buku basi niwape zoezi moja dogo sana ili muweze kupata buku yenu. Mko tayari? Boni akasema, nitafanya chochote kile ili niweze kupata hiyo buku, maana ni namba ya mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Kisha bwana White bwana akachomoa bastola ambayo ni silaha akampatia Boni, akasema kama unahitaji buku lako bwana unaweza ukawaua hawa watu wawili, kisha utalipata buku lako. Boni akasema hapana, mimi sijawahi kuua na nitafanya kosa kubwa sana kwenye maisha yangu. Jamaa akasema basi kama ndio hivyo uhitaji buku lako. Ah, mwamba akafikiria bwana Boni na Nala wakashauriana pale. Boni hakuwa na jinsi, ikabidi achukue silaha ile bwana, anataka kujeruhi wale washikaji wawili waliofunikwa. Lakini kabla ya hapo bwana White bwana akawafunua wale washikaji. Boni akashtuka na Nala. Hawa si ndio washikaji ambao tulipigana nao kule waliochukua mitumba bwana. Hawa wanatuchezea michezo gani? Ikabidi amuulize yule White. White akasema hayo yote hutakiwi kujua, lakini kama unahitaji kupata buku lako basi fanya anachokuambia. Boni akasema ah, mi siwezi kabisa bro, afu hawa ni washikaji ambao tulipigana nao kule. Akasema ah, kumbe unawafahamu, basi fanya nilichokuambia. Boni akasema hapana, siwezi kuwaua mimi. Mshikaji akachukua bastola pale pale na kutaka kumjeruhi mshikaji. Na huo ndo ukawa mwisho wa sehemu yetu ya kwanza. Endelea kunifuatilia kupitia akaunti yangu ya G-EFXMOVIE Recap ili uendelee kupata movie kali na uendelee kufuatilia hii series kali kupitia akaunti yangu. Tukutane tena next time. Ciao. Tena next time.